Lambo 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 lambo. Lambo lambo lambo. Jamani, lambo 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 lambo. Lambo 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 lambo. Kama kuna hata lambo imebaki jamani, lambo. Mazee, lambo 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 lambo.
Usafi. Na kumbuka kuwa kuanzia leo tarehe 1 mwezi Juni hadi tarehe 5 mwezi Juni ni wiki ya mazingira. Bado tunakukumbusha mwananchi kuwa mifuko ya plastiki maarufu kama rambo inatakiwa kusalimishwa katika ofisi za serikali za mitaa na kata. Ukisikia tangazo hili, mjulishe na mwenzio. Imetolewa na mkurugenzi wa jiji la Mbeya. Wa jiji la Mbeya anakukumbusha ewe mwananchi kuwa leo ni siku ya usafi, hivyo basi unatakiwa kutoka nje na kufanya usafi, na usafi huo utahusisha kuzibua mifereji, kufyeka nyasi na kusafisha maeneo yote yanayokuzunguka.
Sema sasa hela nazo tabu. Jamani, lambo huko.
Onyesha ushiriki wako katika utunzaji wa mazingira kwa kufanya usafi, na kumbuka kuwa kuanzia leo tarehe 1 mwezi Juni hadi tarehe 5 mwezi katika ofisi za serikali za mitaa na kata.
Baada ya miaka 500.
Ukisikia tangazo hili, mjulishe na mwenzio.
Kwa hiyo hata vifungashio, yaani kwa mfano hivyo viko mfuko wa daftari, viko mfuko wa sijui chumvi, na wenyewe wanaangalia namna bora ya kuvifungasha kwa namna ambayo itakuwa sahihi.
Imetolewa na mkurugenzi wa jiji la Mbeya. Wa jiji la Mbeya anakukumbusha ewe wananchi kuwa leo ni siku ya usafi, hivyo basi unatakiwa kutoka nje na kufanya usafi, na usafi huo utahusisha kufagia, kuzibua mifereji, kufyeka nyasi na kusafisha maeneo yote yanayokuzunguka.
Ila sasa hivi tunaanza na lambo kwanza, baadaye tutakuja vifungashio. Sasa vifungashio hatutapita tena kwa sababu tutakuwa tunavitoa viwandani.
Onyesha ushiriki wako katika utunzaji wa mazingira kwa kufanya usafi, na kumbuka kuwa kuanzia leo tarehe 1 mwezi Juni hadi tarehe 5 mwezi Juni ni wiki ya mazingira.
Hamjaiona eh? Eh? Haya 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 haya.
Bado tunakukumbusha mwananchi kuwa mifuko ya plastiki maarufu kama rambo inatakiwa kusalimishwa katika ofisi.
Sinika kwa sasa ngapi?
Wananchi wote ambao mpo katika eneo hili la stendi ya Kabwe.
Hapa ni kiongozi wa soko akiwa anakabidhi soko aliyokusanya kwa wafanyabiashara katika soko la Sido hapa jiji la Mbeya.
Sido.
Anamkabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Chalamila, pamoja na mkuu wa wilaya.
Sasa naamini kwamba inawezekana lisiwe la haraka au rahisi sana, kwa sababu inawezekana uliweka lambo chumbani, uliweka lambo mahali fulani. Basi kuanzia leo anza kuelewa kwamba mfuko wa plastiki hauna utofauti na bangi. Sawa sawa jamani? Yaani elewa tu kama mfuko wa plastiki hauna tofauti na bangi, kwamba kama mtu anasema bwana, hebu chukua bangi hii na ukaipokea kweli, basi hata mfuko huu wa plastiki ujue kabisa na wenyewe ni kama bangi. Nimeona hapa watu wa mahotelini, yupo mzee wangu Jiara, kaka yangu hapa. Ujumbe huu unafika vizuri tena kwa watu wa mahoteli. Nimeona wafanyabiashara bwana Anko Sam yuko pale na wafanyabiashara wengine. Ujumbe huu unafika vizuri kabisa kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo sisi ambao tulikuwa tunachukua jumla jumla pamoja na kuwapatia wateja wetu, hata kama tumefunga hivi tumeweka hizi lambo ama hii mifuko ya plastiki kwa ajili ya kuwapatia wateja wetu wanaokuja kununua vitu, mjue kwamba mmemkabidhi bangi kijana wa watu, na akifika huko atakamatwa na atakwenda ndani na atalipa kitu ambacho hana uwezo nacho. Sawa sawa ndugu zangu. Nafikiri wamefanya hivi kwa sababu gani? Hii mifuko ya lambo hii unaambiwa kuoza kwake, yani huwa inaweza ikakaa si chini ya miaka 500. Hii mifuko hii ya plastiki si chini ya miaka mingapi? Yani kufa fufuka, kufa fufuka, kufa tena, yani jisahau kabisa afu fufuka tena. Bado mifuko haijaoza. Manake miaka 500. Hata tukitazamana hapa sidhani kama kuna mtu ana ubabe wa kukaa hata miaka 100 hapa. Nikiangalia hiki kizazi hiki. Sasa miaka 200, 300, 400, 500. Yaani kama miaka kumsubiri Yesu, jambo ambalo litakuwa ni mingi sana. Kwa hiyo naombeni tukawe mabalozi wote kwenye maduka yetu, tukawe mabalozi kwenye majumba yetu, tukawe mabalozi sehemu za biashara zetu, kwamba kinachokatazwa ni vile vibebeo. Mtu kama amebeba sukari kwenye mfuko ule wa plastiki, tunasema hili ni katazo. Lakini kama sukari imekuja imewekwa kutoka kiwandani kwenye ule mfuko, manake hiyo sio agenda ya leo. Sijui mnanielewa ndugu zangu? Au umenunua yebo yebo zako nyingi, kanda mbili ziko kwenye mifuko ile, hilo sio katazo la leo. Sijui mnanielewa? Katazo la leo ni baada ya kuchukua ile kanda mbili zako alafu unazitia kwenye kibebeo. Sasa kile kibebeo kile ndicho kinachokatazwa, kisiwe cha nini? Kisiwe cha plastiki.
Katika hili katazo la vibebeo ni nini haswa inakatazwa? Kuna makundi matano ya ukigawa hili katazo letu. Kundi la kwanza ni uzalishaji au uingizaji Kutoka nje ya nchi, uzalishaji hapa hapa kwa maana ya kule kwenye viwanda. Kuanzia leo, na tumekuwa tukihamasisha hata kabla, kuanzia leo ukizalisha ama ukiingiza kutoka nje ya nchi, adhabu yako sio chini ya milioni 20 mpaka bilioni 1. Hiyo ni katika uzalishaji na uingizaji. Hatutaki afya zetu ziathirike. La pili ni usafirishaji nje ya nchi. Ni makosa vile vile kusafirisha nje ya nchi. Kwa hiyo na adhabu yako ukikutwa wewe ambaye ni msafirishaji ni sio chini ya milioni 5 mpaka milioni 20 au kifungo kisichozidi miaka 2 au vyote kwa pamoja. Hata hapo juu ni kifungo kisichozidi miaka 2 au vyote kwa pamoja kwa wazalishaji. Kundi la tatu, katazo la tatu ni kuhifadhi ama kusambaza, kwamba unayo, umeweka store, uwe ni muuzaji ama ni basi umeamua kuweka store kwa namna zako zote, ama kusambaza, kuwagawia watu, na lenyewe linakatazwa, na adhabu yake kama utakiuka ni shilingi milioni 5, kuanzia milioni 5 mpaka milioni 50 au kifungo kisichopungua miaka 2 au vyote kwa pamoja. Kundi la nne au katazo la nne ni kuuza. Mimi ambaye labda nina duka langu au natembeza mkononi, kuuza na lenyewe linakatazwa, kwamba kuanzia leo ukikutwa unauza, iwe dukani, iwe unatembeza kwenye meza au wapi, kifungo adhabu yake ni kuanzia 100,000 mpaka shilingi 500,000 au kifungo cha miezi 3 au vyote kwa pamoja. Kundi la tano au katazo la tano na la mwisho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kutumia au na kumiliki, kwamba usiwe nao tena, mimi, wewe, yule, sisi, wao, ninyi, tusiwe nayo tena, usikutwe unayo umebeba au umehifadhi kwa namna yoyote ile. Sasa wewe ukikiuka hapo, adhabu yake ni kuanzia shilingi 30,000 mpaka shilingi 200,000 au kifungo cha siku 7 au vyote viwili.